Vipi bwana, hali namna gani hapa? Hassan mwana wa tuko vijijini bwana. Eneo hili la Mumias. Huyu ni Michael Were Mgusia. Hii Eric Ten Hag.
Hag bana.
Anatengeza content, mwanahabari. Na unaona hapa ndo mazingira huku ya nyumbani. Ndizi kama zile Mwalimu Sakwa amechukua, yeye anachukua hii video ameniambia inaitwa Rosemary ni dawa ya minyoo na matatizo mbalimbali.
Rosemary. Eh. Mm-mm.
Ng'ombe wanakula majani bwana. Sasa nyama ya ng'ombe kama huyu ndio nyama tamu asilia yenye madini na protini. Ng'ombe ambao wanakula majani, si ng'ombe wanaokula kokoto kule mjini.
Na chapati.
Unamwona mjomba kule ameingia kwenye miwa.
Ah. Enda utoe yale ng'ombe by the way.
Amekwenda.
Enda utoe yale ng'ombe wameingia huko haramu.
Kwa nini? Hakuna neno.
Haramu. Ah. Wameenda kula
Karibia. Umuone mjomba amekwenda kukatia miwa bwana. Sasa Mwalimu Sakwa, unaona jua linatua, linazama, linazama.
na hilo ni jua linazama. Ona jinsi jua lilivyo.
Angalia mazingira ya kupendeza. Ndama anashangaa wenzake wamekwenda wapi. Nini kingine mwalimu ataka nikueleze?
Eh.
Hapa ilikuwepo nyumba tulikuwa tunakaa sisi. Naona sasa hivi mbomolewa bwana. Maisha yambadilika. Hapa tulikuwa tunatembea tembea na ng'ombe bwana.
Kwa kuhu.
Kuhu tumekuja kumuona mgonjwa mgonjwa, lakini tunamtilia dua.
Yeah. Naam.
Mpwa wangu huyo.
Mhm.
Da, mazingira ya kuku, ng'ombe, yani viturubishi. Sio virutubishi, viturubishi. Sio virutubishi, viturubishi. Mwalimu Sakwa, uliza kingine bwana.
Mlikuwa mnachezea mpira wapi?
Sisi mpira sana sana uwanja kule kuna mto. Ng'ambo ya pili.
Oh.
Ng'ombe kala nini huyu?
Ah.
Huyu ni ng'ombe.
Kinaitwa katika agriculture kuna kitu kinaitwa
Itwaje hii?
site
Ng'ombe mtundu mtundu hivi.
anayotiwa hicho
Ndio mtambue.
yani ndio unaweza kumnini, lakini sasa
Agriculture ilikuwa itwaje? Ilikuwa hapo Wera nisaidia mambo. Mkulima mfugaji itwaje?
kumweka chuma kwenye pua kuna jina lilikuwa naitwa
Somo la kilimo Tutatafuta.
somo la kilimo.
Tutatafuta tutapata bwana. Na angalia pia mawingu. Hali ya hewa shwari.
Ah, nzuri sana.
Kwa hakika hali ya hewa ni shwari. Kwa hiyo watu wa Nairobi hamtaniona tena kwa muda. Tuseme miaka kama 6 hivi ijayo. Nimeamua maisha. Njoo tumalizie huku muone Michael Were amekwenda kutafuna miwa. Ndio yule kule. Nitamuuliza Were, njoo tumuulize Were. Ng'ombe kuwekwa hayo mapambo ni chuma sikioni.
Chuma si pambo.
Ni chuma kuonyesha ng'ombe mtundu mtundu.
Chuma si sikioni puani.
Wewe ngoje. Kwenye agriculture
Miwa sasa.
kuna ile mbinu ile unachukua kitu unaweka kwenye, kuna ng'ombe pale ameweka chuma.
Oh, ile ilikuwa inaitwa,
Nakumbuka branding.
kulikuwa na jina hapa hivi.
Aitwaje?
Hii ndio nimepewa hii.
Tutajua baadaye, acha tutafune miwa bwana.
Nimepewa hii specifically.
Malizia sasa, acha tutafune miwa hiyo. Hayo ni ya baadaye.
Hiyo ni eh?
Ama ni sawa?
Haya. Haya ni ya baadaye Mwalimu Sakwa. Kwa sawa.
Kuna brand ng'ombe nini
Unaona uchoyo
Branding ni hapa.
ring.
Ring, kumwekea ng'ombe ring ilikuwa
kwenye sikio, kwenye pua.
Pua, kwenye pua. Kwenye pua.
Ona watu walivyo wachoyo, wamepewa miwa na hawanipi.
Ah, yako ni moja kati ya hizo.
Huyu anasumbua. Wewe utasumbua watu wewe.
Unajua amekata ya alikuwa anataka kabisa na hii, this is yours.
Asante Mwalimu Sakwa. Umeona hapa kuna kaburi.
Oh.
Oh yes, yes, yes.
Ilikuwa la babu.
Oh babu.
Oh.
Kuna makaburi mawili hapa. Hapa
Eti kuna kaburi?
Pale chini.
na pale.
Kuna ile kaburi la?
Kule pale.
Umeliona sasa huyu ni babu. Yaani huyu ni babake babu.
Alimzaa mama.
Sasa nani anapiga?
Sio kama unanielewa?
The great great.
Huyu ni baba.